Hamjamboni ndugu zangu, ni Dr. Saru, karibuni kwa kipindi chetu kingine cha siku hii ya leo. Ningependa kuuliza, je, unajua sababu ambazo zimekufanya uweze kutumia ile njia ya kupanga uzazi ambayo umeamua kufanya? Maanake watu wengi wanatumia njia za kupanga uzazi kihivi hivi tu bila kujua kwa nini wanatumia njia hiyo. Au mamangu aliniambia hii ni nzuri, dadangu amekuwa akitumia hii, rafiki yangu amekuwa akitumia hii, mimi nimeitumia tu sijaona shida. Lakini kumbe kuna shida zingine ambazo ungeweza kuziepuka kama ungejua jinsi ya kuchagua njia yako ya kupanga uzazi. Leo nina maswali 6 ambayo nitayachambua na nitakusaidia pia kuweza kuelewa zaidi ambavyo ni jinsi gani unavyopaswa kuweza kuchagua jinsi ya kupanga uzazi. Kitu cha kwanza ambacho unafaa ujiulize katika wakati unachagua njia ya kupanga uzazi. Je, ungetaka hii njia ya kupanga uzazi pia ikukinge na magonjwa ya zinaa au la? Kama wewe ni mtu mwenye labda uko kwenye mahusiano ambayo yako serious, ama wewe ni mtu ambaye uko kwenye mahusiano ya ndoa, inawezekana kwamba hungetaka njia ya kupanga uzazi ambayo ina include kitu kama condom, kwa sababu unamwamini yule mtu wako ambaye uko naye. Lakini kama bado tuseme ni mdada wa shule, chuo kikuu ama kidato, na ungetaka kutumia njia ya kupanga uzazi, manake labda uko hapa na pale na uko na watu wako washikaji kidogo kidogo pale na pale, ni vizuri uweze kufikiria kuhusu njia ambayo itakukinga na pia magonjwa ya zinaa, ambayo hiyo tunaita barrier contraceptive kama condom. Kwa hivyo ni vizuri ufikirie ungependelea condom ya kike au condom ya kiume, na uweze kujipanga kulingana na uamuzi huu ambao utakuwa umejipangia. Swali la pili, ungetaka iwe na nguvu kiasi gani ile dawa ambayo unaitumia wewe ama ile njia ya kupanga uzazi ambayo unaitumia? How effective ungetaka iwe njia yako ya kupanga uzazi? Ukijua ungetaka ikuwe effective kiasi gani, basi unaenda unaongea na mhudumu wako wa afya, anakueleza, anakuambia kama kwa mfano njia zile za asili za kutumia nyumbani zinafanya nini? Effectiveness yake ni around 76%. Ukitumia hii ya kumeza inafika labda 88. Unaona? Alafu anakueleza, alafu wewe mwenyewe unasema, mimi sitaki kuchukua chances zozote, nataka kabisa niwe nimehakikisha nikipanga uzazi niko sawa. Kwa hivyo nipatie njia hii, ama ningependa hata nitolewe kizazi, ama ningependa ama nifanye. Unanielewa sasa? Unahitaji uwe umejipanga kujua unataka ifanye kazi kwako kiasi gani njia ile ambayo umechagua wewe. Jambo la tatu, uwezo wako wa kihela vipi? Manake kuna madawa yale ambayo yanapewa kwenye hospitali za afya za serikali ama hospitali za umma. Lakini sio kila method ambayo ungependelea labda ama ambayo umeongea na mhudumu wako mmeagree, sio zote ambazo zinakuwa bure. Kwa hivyo kulingana na hela yako na kulingana na vile umeongea na mhudumu wako, je, utaweza kuisustain? Ukisema kwa mfano utakuwa umewekewa hii na kiasi chake cha hela inamaanisha kiasi hiki kwa muda fulani, maswali kama hayo. Kitu cha nne ni kitu ambacho kinakufaidi ama kinakufaa. How convenient is it? Kama wewe kwa mfano ni mtu ambaye una biashara zako nyingi na unachoka sana, unafika nyumbani umechelewa, unaona kitu kama tembe za kumeza kila siku inaweza kupatia stress kubwa, maanake utakuwa unasahau sahau kila siku, inabidi labda leo umemeza mbili, leo umesahau, leo umemeza hivi. Kwa hivyo haitakuwa effective kama vile ungependa. Kwa hivyo kama ni kitu ambacho kulingana nayo kikiangalia, unaona mimi siwezi kumeza kila siku, lakini nikidungwa labda miezi fulani ama nikidungwa ya miaka fulani nitakuwa sawa. Kwa hivyo hicho ni kitu pia ambacho unafaa ujue, ambacho kinanipeleka kwenye swali langu la tano. Ungependa hii njia ya kupanga uzazi iwe kwa muda gani? Kumaanisha ungetaka upange uzazi labda kwa wiki mbili, hamna kitu kama kwa wiki mbili, kwa kumradhi. Ungependa labda upange uzazi kwa mwezi, ama unapanga uzazi kwa miezi mitatu, miwili, mitano, ama ungependa miaka labda. Kuna mambo fulani fulani ambayo yanaweza kuwa yamekutokea wewe kama mama ama kama mwanamke ambaye ikakufanya utake kupanga uzazi kwa muda mrefu. Kwa hivyo ukiwa unataka kupanga uzazi kwa muda mrefu, kuna vitu ambavyo tunaweza kukuadvise utumie Kwa mfano ile copper T coil, ama unaweza kutumia ile ya implant badala ya kwamba umeze tembe kwa muda mrefu huo. Unaona pia inachosha mtu huwa kwamba kila siku ni lazima ufanye kitu fulani kwa ajili unataka tu kupanga uzazi. Kwa hivyo kama ni kitu cha miaka kidogo ama miezi kidogo, tunaweza kukuadvise tumia hii. Kama ni kitu cha muda mrefu pia tunaweza kukuadvise tumia hiki. Kwa hivyo inategemea muda wako wa kupanga uzazi kulingana na wewe ni kiasi gani. Haya. Swali langu la sita na la mwisho ambayo inaweza kusaidia wewe kuchagua njia ya kupanga uzazi ni ungependa njia ya uzazi ya aina gani ambayo inaweza kukufanya jinsi yako ama hali yako ya kufanya mapenzi iweze kutatizika kwa hali yoyote ile. Na kama ungetaka hali yako ya kufanya mapenzi itatizike, je, uko sawa na hilo? Kwa sababu kuna njia zingine za uzazi ambazo zinaweza kutatiza jinsi yako ya kawaida ya kufanya mapenzi. Je, ungependa kitu kama hicho ama ni kitu ambacho hujakifikiria bado? Kwa hivyo ni vizuri uweze kujielimisha na jinsi ama njia mbalimbali za kupanga uzazi. Na ukijua jinsi mbalimbali za kupanga uzazi, ujue nini ambacho kinasaidia, nini ambacho hakisaidii. Kile kitakufaa wewe ni kipi na kile ambacho kitamfaa mwingine ni kipi. Maanake sio kila mtu anaweza kutumia tembe, kuna wengine ambao hawaruhusiwi kabisa kutumia zile tembe. Sio kila mtu anaweza dungwa sindano, kuna wengine hawaruhusiwi kabisa kudungwa sindano. Kwa hivyo ni vizuri uweze kuketi na mhudumu wako, muweze kuulizana maswali haya na mengine ambayo anaweza kukuongezea mhudumu wako wa afya, muweze kuja kwenye maelewano ya kwamba hiki ndo nimeamua na kwa sababu kitanifaa na hakitanidhuru. Lazima manufaa yawe mengi kuliko kile kinaweza kudhuru kwenye dawa zote, ndo ili tuseme tumekusaidia. Kwa hivyo mpaka wakati mwingine, ni Dr. Saru. I hope umepata hii video ya kufunza zaidi. Usisahau kunifollow Instagram, Facebook at Dr. Saru Cynthia. Mpaka wakati mwingine, love and love.